Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza
Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 8 ya mwezi wa kwanza, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Abo Mfiadini. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Mtakatifu Abo alizaliwa Iraki. Alikuwa kijana wa Kiarabu na Muislamu ambaye wakati wa ujana wake aliingia kazi ya kumtengenezea marashi mtoto wa mfalme wa Georgia katika nchi ya Urusi. Alipokuwa Tbilisi aliutambua wazi ukweli wa dini ya Kikristo, lakini aliogopa kujitangaza mwenyewe kwa sababu Georgia alikuwa akitawaliwa na Waislamu. Wakati mwajili wake alipokwenda kuishi kama mkimbizi kwenye sehemu ya kaskazini za ziwa Caspian, Abo alifuatana naye na huku akabatizwa mwaka 782. Alirudi Tbilisi na baada ya miaka kadha Abo alifikishwa mbele ya hakimu wa Kiislamu naye akakubali kuwa ni ya kweli ameasi. Baada ya kukaa kifungoni muda mfupi, walimkata kichwa. Sikukuu ya Mtakatifu Abo inatukuzwa na Wakristo katika nchi ya Urusi.
Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Abo tunayemkumbuka na kumheshimu siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatakieni nyote mjaliwe neema na nguvu ya kushika vyema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Abo Mfiadini, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.